Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Hapa kanisani, hapa mtaani, hapa Mbezi, Mlalakuwa, serikali za mitaa, wakisikia jamani Mitimingi atapita hapo, watafanyaje? Watafanyaje? Hata kuchungulia, nani anataka kuchungulia? Lakini siku akisikia mheshimiwa, sio kwamba atatembelea, atapita akielekea na safari zake. Hey, kuanzia saa 9 watakuwa pale barabarani, barabara zitakuwa zimesafishwa, barabara zitakuwa zimefanya nini? Kwa sababu kuna mtu mwenye cheo anapita, na mwenye cheo huwa ana draw attention. Moja ya sifa ya mwenye cheo ni ku draw attention za watu. Sasa huyu Baraka alikuwa anajua kabisa kwamba tuliowapeleka mara ya kwanza ndio ni wajumbe, lakini walikuwa hawana vyeo. Kwa hiyo timu tunayoipeleka sasa hivi, jamaa akisikia kwamba ni waziri mkuu, ni ofisa wa jeshi, ni nani na nani katika serikali ile krimu ya juu ndio imekuja, hata maamuzi yatabadilika. Lakini cha tatu au cha nne, alileta watu wakubwa kuliko wale wa kwanza. Na cha tano, alipewa fursa ya kuomba chochote atakacho atapewa. Angalia ofa hizo. Ule mstari wa 15, Balaki akatuma wakuu mara mbili, mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Mstari wa 16, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusii neno lolote lisikuzuie usinijie. Yaani kwa maneno mengine, hata huyo Mungu unayesema amekuzuia, this time usimsikilize. Sikiliza huku. Mstari wa 17, tazama nitakufanyizia heshima nyingi sana. Unaona ofa ya kwanza hiyo? Heshima katika taifa zima. Alafu anasema basi njoo na kusii unilaanie watu hawa. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vilimvuruga Balaamu na kuanza kupoteza mwelekeo wa hekima aliyopewa na Mungu. Ukiwasikiliza wanadamu na kuacha kumsikiliza Mungu aliyekupa hiyo hekima na kila kitu ulicho nacho, basi ujue kwamba Mungu ataichukua hiyo hekima, ataitoa kwako. Ataiondoa hekima yake aliyoiweka kwako, ataitoa. Ule mstari wa 18 maandiko yanasema, Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mipaka ya neno la Bwana. Hilo ndio jibu la mwenye hekima, ambaye hekima inafanya kazi, kwamba Balaki hata anipe nini, siwezi kupitisha kile ambacho Mungu amekisema. Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Siwezi kupitisha kile ambacho Bwana Mungu wangu amekisema. Siwezi kupunguza wala kuongeza. Basi sasa na wasi. Hapa sasa ndio utelezi unakoanzia. Kwa sababu Balaamu kweli ana msimamo wa kimungu, lakini akiangalia mizigo iliyokuja, kwa sababu shehena iliyokuja mara ya pili sio kwamba walikuja tu maofisa wakubwa na vyeo vikubwa. Shehena ya mali zilizoletwa mara ya pili zilikuwa kubwa, zilikuwa nzito. Huku unasimama na msimamo wa Mungu, lakini ukitupa jicho pembeni kwamba hapa nikikubali tu nikasema ndio twende, huu mzigo wote kama ulivyo na uacha kwenye yadi yangu nyumbani.
Balaamu akaanza kujaribiwa. Kaangalia wenye vyeo wanavyompigia masaluti, watu wazito, kaangalia shehena ya madhahabu, mali za fedha nyingi. Anaambiwa, mzee, ni wewe tu. Balaki anasema hii tuliyoileta sio yenyewe, sio malipo. Hii ni ile ya kuachia familia wakati tunaenda kule. Alafu sasa baada ya kufanya yale maombi kule, mzigo utakaopewa ndo posho yenyewe. Sasa hii hapa sio posho. Sasa hiyo inayoitwa sio posho, ukiiangalia tu inamaliza umaskini wako wote mpaka vitukuu wataendelea kula hiyo. Kwa sasa Balaamu huku kweli anasema Balaki akinipa nyumba na kila kitu na fedha, kama Bwana hajaniruhusu. Akitupa jicho huku anaambiwa, wewe, wakati ndio huu, fursa ndio hiyo imejileta, itumie fursa vizuri. Kwa Balaamu moyo wake ukaanza kuyeyuka. Sikiliza sasa jibu lake, mstari wa 19. Basi sasa nawasihi, kaeni hapa tena usiku huu, nipate kujua Bwana atakayoniambia zaidi. Zaidi ya nini? Wapi? Jibu lilishatoka. Hilo unaotaka kwenda kumuuliza Mungu, niende au nisiende, alishalisema na alishakupa na sababu kwa nini usiende kuwalaani. Sasa Balaamu kaangalia mali, kaangalia vitu, akasema ngoja nikamshawishi. Ngoja nikamshawishi Mungu. Mungu hawezi kuachia hivi vitu hivi hivi bwana. Lazima tufanye kitu. Na hiyo ndio sababu watumishi wengi wamepoteza hekima ya Mungu, watumishi wengi wamepoteza nguvu za Mungu, watumishi wengi wamepoteza upako kwa sababu ya mali. Misimamo ya watumishi wengi imekufa kwa sababu ya mali. Makanisa mengi nimeyaona wana misimamo mizuri ya kiroho. Haturuhusu dhambi humu ndani. Ukipatikana ni mlevi, unalewa, unakunywa, unatengwa na kanuni zimewekwa. Humu ndani ukipatikana na dhambi ya uzinzi unatengwa na kanuni zimewekwa. Alafu siku ya kwanza kijana mmoja muuza maji kule Mwalusembe anauza maji ya toroli, anapatikana kwenye uzinzi. Akikanyaga tu kanisani anabebwa juu juu. Hapa hatuwezi kuvumilia uzinzi. Hii ni nyumba ya Mungu ya watu wanaokwenda mbinguni. Peleka uzinzi wako kule. Hatufugi dhambi. Mchungaji atasimama kwa ukali, kwa kuonya. Hatuwezi kuvumilia walevi. Kijana anatengwa. Alafu baada ya muda si mrefu, mmoja ya wazee mashuhuri pale kanisani, ambaye vyombo vyote vinavyotumika pale kanisani ni yeye alileta. Alivyokuwa anatoka Marekani kwenye kontena lake, alikuja na vyombo vya kanisa, drums zote, speaker zote ni yeye alileta. Alipoenda China alikuja na friji ya kisasa ambayo akasema hii inastahili kwenda nyumbani kwa mtumishi wa Mungu. Mchungaji alikuwa analala vitanda vya Manzese, katolewa vitanda vya Manzese, kaletewa likitanda linanesanesa kutoka China, na godoro kubwa na mashuka na mapazia. Kaletewa system ya mziki pale nyumbani, TV ya kisasa, vyote vimeletwa na huyo mfanyabiashara. Pale kanisani viti vyote unavyokalia kanisani ni yeye katoa. Sare za kwaya zote ni yeye kawashonea.
Ukitangazwa mchango pale kanisani, yeye peke yake anamaliza, yani hataki vimichango michango. Anawaambia msiwasumbue watumishi wa Mungu, hiyo yote nitatoa mimi. Gari anayotembelea mchungaji ni yeye kaitoa, lakini kadi bado anayo nyumbani, ila gari kampa mchungaji. Sasa ndo huyo siku taarifa zinakuja, kafumaniwa kule bondeni na picha mpaka ziko kwenye mitandao. Taarifa inamfikia mtumishi, na kulingana na msimamo wa kanisa letu anatakiwa afanye nini? Atengwe, kama alivyotengwa ule muuza maji. Yule muuza maji tulisimama tukasema lazima tuonyeshe msimamo na tutasimamia neno, hatuwezi kuruhusu dhambi, hatuwezi kuruhusu nini, atengwe. Anatengwa. Sasa leo hii ndio mfanyabiashara maarufu kapatikana, kanisa zima linajua habari zake. Ndio sasa unaona mtumishi ujasiri umepungua. Lile kemeo kama lile la muuza maji, sio? Advertise ya kwanza anaanza anasema, leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Na anasema Bwana amenitokea, ameniambia yule kijana tuliyemtenga kuanzia sasa tunamrudisha. Leo ni siku njema. Watu wanashangilia, kumbe anajua nini kinafuata. Alafu anasema hata kama kuna mtu mwingine yeyote alitenda dhambi, hakuna kutenga tena, tunatoa msamaha kwa kanisa zima, hamna anayetengwa. Kuanzia sasa tunafuta kutenga kote mpaka hapo itakapotangazwa tena. Alafu anafungua maandiko. Neno la Mungu linasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema wangapi wametenda dhambi? Wote. Mwambie jirani yako, wote pamoja na wewe. Afungulia andiko lingine inasema kama Bwana angelihesabu makosa yetu, ni nani hapa ambaye angesimama? Mzee gani wa kanisa hapa ambaye angesimama? Mwana maombi gani hapa ambaye angesimama? Wote, hakuna ambaye angesimama. Wapendwa wangu, tusijihesabie haki, tumwache Mungu aitwe Mungu. Sisi duniani ni wapitaji, duniani tumezungukwa na dhambi nyingi. Ni Mungu mwenyewe, ni neema tu ya Mungu. Kumbe yote hiyo ni kumlinda mtu mmoja ambaye unajua ukimpiga benchi kule utarudisha gari lake, atakwambia naomba gari langu. Ukishazoea kutembelea gari utarudi kwenye daladala. Kwa hiyo unamtengenezea mazingira. Nakumbuka nilipokuwa nasoma boarding school, kuna mwalimu mmoja sitamsahau mpaka leo. Darasani kwetu tulikuwa tunasoma na mtoto wake wa kiume. Sasa sisi, mimi nimesoma shule, walimu walikuwa ni wakali, yani nidhamu kweli, bakola bakola kweli, yani ukiambiwa sita sita za nguvu na kwenye baridi. Sasa darasa likikutwa linapiga kelele na ni wiki ya zamu yake, akiingia darasani alikuwa na nguvu, anachapa sita sita darasa zima bila kuchoka, anaingia na mzigo kama wa kuni. Sasa ndani ya darasa hilo tunasoma na mwanaye. Kwa hiyo anasema, alikuwa anaingia anasema, sasa mmepiga kelele, kuna baadhi yenu mmepiga kelele. Kwa hiyo wote mliopiga kelele nimezisikia, na wale ambao walikuwa wapigi kelele pia nimewachungulia, nimewajua, na waadhibu waliokuwa wanapiga kelele tu. Kwa hiyo anaanza kusema kukatia hapa kwenda hivi kwenda hivi. Hapo anamzungushia mwanaye, kaa pembeni huko, ninyi hamjapiga kelele. Kukatia hapa kwenda kote huku, anza foleni pale. Kwa hiyo tunachapa darasa zima, kasoro huyu.
Na mwanae anakaa tu pale. Anasema amemkata katika wale ambao walikuwa wapigi kelele. Basi tunakula pale 6 6 6 6 6. Alafu anamwambia wewe wafundishe hao tabia yako ya kutokupiga kelele na wao wasipige kelele. Mali. Hapa nazungumzia mali zinavyofunika macho ya kiroho yanakosa nguvu ya kuona. Mali zinavyofunga mdomo. Pesa. Ndio maana ukipata pesa lazima uwe makini, kwa sababu nimekuambia adui wa hekima ni nini? Ni fedha na mali. Watu wengi sana wenye hekima, hekima zao huanza kupungua. Watu wengi sana wenye upako, upako wao huanza kupungua kwa sababu wananunuliwa na fedha na mali. Macho yao yanapofushwa, midomo yao inafungwa. Hawezi kunyosha kidole kumsema mama fulani, kwa sababu huyo mama ndio kila kitu pale kanisani. Hawezi kusimama kumsema baba fulani, kwa sababu yule baba fulani ndio kila kitu pale kanisani. Kila siku sijui kwa mchungaji kumeishiwa nini, kumeshapelekwa kiroba cha sukari, kiroba cha unga, sijui nini. Mchungaji sijui hajakaa sawa, watoto wake wameshauzwa ada zenu shilingi ngapi, naomba account number zimeshalipwa. Unaanzaje kwenda kumwambia wewe muovu? Unaanzaje kwenda kumwambia tunakutenga? Kuanzia leo utakuwa unakaa benchi ya nyuma, wewe ni mtenda dhambi, na tunamtangaza hapa kanisani kwamba jamani, huyu ni mtenda dhambi na tunamtenga kule. Wanatengwa wanyonge tu, wauza maji, wauza magazeti, wanaouzauza mandazi mandazi, hawa ambao hela zao ni mbili tatu, yani hata ukimtenga hata akiondoka tena, akiondoka ndo kabisa wanasema tunamtupia shetani, kajipeleka mwenyewe kwenye mdomo wa shetani na sisi tunamsokomeza huko kwa shetani. Lakini mwenye hela asokomezwi kwenye mdomo wa shetani. Mwenye hela zinatakatishwa. Mmeshasikia hiyo ule msemo wa utakatishaji? Wanasema bwana, hii imetakatishwa. Lakini sio WCC. WCC hakuna utakatishaji wa maovu. Na hakuna mtu anayeheshimika hapa kwa hela zake. Na hakuna mtu hapa anayethaminiwa kwa hela zake wala mali zake. Hapa tunahubiri jina la Yesu aliye hai. Hela zako ni zako, sisi hazituhusu. Ukija hapa umekuja kwa Mungu, hujaja benki wala hujaja SACCOS wala hujaja kwenye biashara. Tunalihubiri jina la Yesu. Na ninawaambia mapema hata kabla hatujafika mbali, hapa hatuangalii fedha zako, tunaangalia kanuni za Mungu zinasemaje. Ukininunulia gari, jina la Bwana libarikiwe. Ukininunulia friji, jina la Bwana libarikiwe. Na wasikiaga wachungaji wanasema wale wenye msimamo, hata kama ulileta friji kwangu, ukitenda dhambi, niko tayari, chukua na friji yako, chukua na gari yako. Mimi sisemi hivyo. Mimi ukininunulia gari, friji, TV, sijui nini, alafu ukaboronga, gari upati, TV upati, friji upati, na kutengwa unatengwa. Kama ni kufukuzwa, unatanguliwa kufukuzwa kwanza na hamna unachodai. Oh, mimi nikununuliaga gari, nikununulia sini, hivyo ulishanunua vishaingia mahali pake. Wewe endelea na safari zako huko. Kwa hiyo ukinunulia gari, gari sirudishi, TV sirudishi, ukinipa hela, hela hazirudi, na kutimuliwa unatimuliwa. Hiyo ndo injili hai ya Bwana Yesu. Hakuna kitakachorudi. Kwa hiyo tulia vizuri au fikiria vizuri. Kama unakuja kuleta chochote, ai najua tutamweka mchungaji mkononi.
Mimi nakaa mkononi mwa Yesu tu. Sienei kwenye mkono wa tajiri yoyote. Sienei kwenye mkono wa mfanyabiashara yoyote. Naenea kwenye mikono ya Bwana Yesu pekee. Kwa hiyo kama unataka kukaa salama WCC, fanya yaliyo mema, fanya yaliyo ya Bwana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.